Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu Sister Ima. Kama alivyosema, leo tutakuwa tuna discuss Matendo ya Mitume 15. Tunaendelea tulipoishia wiki iliyopita, tulifanya 1 mpaka 11. Leo tunaendelea 12 mpaka mwisho wa 41 kwa neema ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, the floor is yours, karibu. Kama ilivyokuwa ada yetu, kabla hajaja Sister Ima, nitaomba mnyooshe mikono, tutakuwa tunawaselect kutokana na mlivyonyoosha mikono, lakini zaidi sana kile ambacho amesema mwenzio, jitahidi usirudie ili kumpa muda mwishoni mwalimu ili apate muda wa kuweza kufundisha ambacho Roho amesema naye. Karibu Sister Ima.
Asante sana moderator Sister Anna, asante sana Sister Kanana kwa maombi, tumepokea kwa jina la Yesu. Karibuni tena katika kipindi chetu cha mwendelezo wa Matendo ya 15. Leo tutaangalia ule mstari wa 12 mpaka 41 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba nifanye quick recap, marudio kwa ufupi ya Matendo 15 1 mpaka 11 ambayo tulibarikiwa kufanya wiki iliyopita. Kwa haraka haraka tulikuwa tumejifunza umuhimu wa kujihadhari sana na mafundisho ya mapokeo ya wanadamu, na pia tuliangalia umuhimu wa kuomba uwezo wa Roho Mtakatifu tunapokuwa tunasoma neno lake ili tuweze kupata ile hekima na maarifa ya kumjua Mungu na kusudi lake alilotuitia katika wokovu na kwa neno lake kwa ujumla. Kwa hiyo yani hapa tulijifunza kwamba pamoja na kusikiliza mafundisho kutoka kwa watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, lakini na sisi pia tuna nafasi kubwa sana katika kusoma neno sisi kama sisi, ili tuweze kupata personal encounter na Bwana Yesu wakati tunasoma neno lake. Na pia tuliangalia umuhimu wa kuwa na viongozi wenye sifa makanisani. Tuliangalia ni Jesus. Sister Kanana, naomba uwe tayari. Naona tena sijui kwa nini inatokea only at this nani waga haitokei. Nimepata notification kwamba nitasainiwa out.
Sawa.
Sister Kanana, naomba uwe standby kushare.
Sawa.
Pia tuliangalia kwamba ya watumishi ambao tunatakiwa tuwe viongozi makanisani wawe na sifa ambazo zina watu ambao wanajua neno la Mungu na watu ambao wanaongozwa na neno na wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia tulijifunza, tulichukua muda mrefu kuangalia neno la Mungu linasema nini kuhusiana na ukweli kuhusu wokovu. Kama kwa sababu yote kuweza kuwa nasi wiki iliyopita, tunakukaribisha katika channel yetu ya YouTube ili uweze ukaende kupitia mafunzo yaliyopita. Kwa hivyo leo tutaendelea na Matendo 15 kuanzia ule mstari wa 12. Sister Kanana, naomba mimi nitoke, wewe ushare, nisiwa distract watu. Alafu au naomba Sister Anna usome kuanzia mstari wa 12 tutasoma mpaka wa 35. If that's okay.
Sawa mwalimu, nitasoma mwalimu, kama ulivyoniagiza, Matendo 15:12 mpaka 35, nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa. Mstari wa 16, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambayo jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Mstari wa 22, basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu, wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao: mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia, walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba Watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu ambazo sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vema, hali tumepatana kwa moyo mmoja, kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno hayo kwa vinywa vyao. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mizigo ila hayo yaliyo lazima. Mstari wa 29, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Wasalamu. Mstari wa 30, hata hao wakiisha kupewa ruhusa wakatelemkia Antiokia, na baada ya kuwakusanya jamii yote wakawapa ile barua. Nao walipokwisha kuisoma wakafurahi kwa ajili ya faraja ile. Tena Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawathibitisha. Na wakiisha kukaa huko muda, wakaruhusiwa na ndugu waende kwa amani kwa hao waliowatuma. 34 Lakini Sila akaona vyema kukaa huko, na Paulo na Barnaba wakakaa huko Antiokia, wakifundisha na kulihubiri neno la Bwana pamoja na watu wengine wengi. Amen. Karibu.
Asante, asante moderator. Karibu kuwakaribisha wachangiaji waweze kushare mafundisho na waliobarikiwa. Amen.
Amen. Kama ilivyo ada yetu, karibuni sana, karibuni sana watumishi wa Mungu.
Moderator.
Naomba aliye tayari kusema anyoshe mkono. Namwona Sister Rebecca, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mi naanza tu mstari wa 12, nasema makutano wote wakanyamaza wakawasikiliza. Nadhani hii ni muhimu sana kuwa na masikio ya kusikia. Hata tukisoma kitabu cha Ufunuo, Roho Mtakatifu wakati anazungumza na makanisa alisema aliye na masikio na asikie. Mara nyingine tunaweza kuwa na, yani tunasemaje, intentional listening ndio ambayo ilifanyika hapa. Na vile vile unaona kabisa palikuwa na nini, wanasikiliza yanaingia moyoni. Kwa hiyo wanasema hawa Paulo na Barnaba wakaichukua hiyo opportunity kueleza maajabu ya Mungu. Ni muhimu sana wapendwa, kuwa na ushuhuda, na kila aliye na mwana anao ushuhuda. Nyingine watu tunadharau ushuhuda wetu, unataka mpaka ushuhuda ambao unatikisa nchi au unafanya nini. No, kuna shuhuda nyingi. The fact umeamka asubuhi ni ushuhuda kabisa, kusema Mungu, jamani, mimi namshukuru Mungu. Kuokolewa kwanza ni ushuhuda mkubwa kuliko ushuhuda wowote. Nakumbuka zamani, enzi zetu tunakuwa wadogo, kitu cha kwanza mtu yote akisimama madhabahuni anasema namshukuru Mungu kwa kuniokoa. I don't see it or I don't hear as much now. Kila mtu atamshukuru Mungu, amepata promotion, amepata hiki, amepata hiki, lakini wasikii tena watu wakisema namshukuru Mungu kwa kuniokoa. Amen. Alafu kuna kingine wanasema ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa yote ambayo jina langu linatajwa kwao. Umeona, kumtafuta Mungu ni jukumu la mtu binafsi. Kila mmoja wetu Mungu ana expect us kumtafuta yeye, na uzuri ni kwamba amesema ukimtafuta kwa bidii, sio unamtafuta tu, ukinitafuta kwa bidii utaniona. Umeona? Kwa hiyo Bwana anataka tumtafute, na naamini hapa tumekuja kumtafuta na Mungu atusaidie tuweze kumuona. Amen. Kingine ambacho nimekiona cha mwisho, nitaenda tu huku chini kwa sababu tumesoma mistari mingi. Inasema kwamba na wale watu, mstari wa 31 inasema na watu walipokwisha kuisoma wakafurahi kwa ajili ya faraja ile. Watu wanahitaji faraja, especially sehemu ambapo panakuwa na confusion. It's our responsibility as part of the body of Christ kuwafariji wengine, kwa sababu tunaona yale masuala ya kutahiri na nini yaliwafanya watu wengine wawe upset, wawe confused, wawe nini, lakini yalipotoka maamuzi yakawapa faraja wale watu, na ndicho hicho kinachotakiwa. Kwa hiyo tuwe kama watu ambao tuko tayari kuwafariji wengine, na kumfariji mwingine sio lazima wewe tu una majaribu, hapana. Saa nyingine tena wakati uko kwenye majaribu makubwa ndio wakati ambapo wewe unatakiwa uchukue hatua kuwafariji wengine. Amen. Ngoja niishie hapo. Mungu awabariki sana.
Amina, barikiwa sana mtumishi. Sister Victoria, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitaka kuchangia mstari wa 20, nachangia tu kidogo. Kuna vitu hapo vilimentioniwa ambavyo walikuwa wanasema wajaribu kuepuka hivyo vitu. Viko few vitu hapo ambavyo naamini mwalimu atakuja kuvipambanua, lakini pointi yangu katika huo mstari, nafikiri James alivyokuwa ana suggest before hata waandike hiyo barua, nia na madhumuni, nafikiri mimi kwangu mimi ninavyoona, ilikuwa sio kwa ajili ya hivyo vitu tu, lakini alikuwa niseme hakuwa interested na law, yani na sheria, lakini ninaona kitu kimoja hapa kwamba alikuwa anajaribu kuunganisha, unajua, freedom of worship ya magrupu mawili, our Gentiles believers na Jews pia, si ndio? Lakini kitu ambacho nimejifunza pia katika hiyo, hata tulivyojifunza last week jinsi ya kufunga watu katika wokovu. Sisi kuna kitu ambacho Paul ametufundisha ambacho ni kizuri sana, kinabariki moyo wangu. Paul anatufundisha jinsi ya kuwitness tukiwa tunataka watu waje kwa Yesu, lakini tunawaambia vitu gani? What do we say to them? Paul aliongea kitu kizuri katika 1 Corinthians 9. Nitasoma haraka haraka kwa sababu ndo mchango wangu tu. 1 Corinthians 9 mstari wa 19 mpaka wa 23, ni mrefu kidogo, lakini nitasoma. Paul alikuwa anatufundisha jinsi ya kuwitness, kuwin souls. Anasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa kwa watu wote ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili nipate niwawini wa Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Anaendelea hivyo hivyo kuongelea mambo ya sheria na Ukristo pia, lakini mstari wa 23 anasema, nami nafanya mambo yote haya kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki Injili pamoja na wengine. Paul alikuwa anajitoa kwa watu wote hawa, anajifanya jinsi walivyo ili aweze kuwin his soul, ili aweze kuhubiri Injili na watu waweze kumuelewa, ili hata unavyowaita watu kwa Yesu, ukiweka masharti yaliyo mengi mpaka watu. Nikitoa mfano kidogo, yani kabla sijamalizia, watu wote waliokuja kwenye birthday yangu nafikiri kama wanakumbuka, nilikuwa nimealika watu tofauti na kulikuwa na madhehebu tofauti, watu wa imani tofauti. Ninamwambia huyo mama aliyekuwa anaandaa chakula, nisaidie usije ukaweka nguruwe hapa. Anielewi mpaka anaenda kuniripoti kwa watu kwamba mimi nina imani za upande mwingine, lakini mimi sikuwa na haja ya kubishana. Nia na madhumuni ili watu wakija kushiriki washiriki pamoja, ni kwa ajili ya watu ku fellowship together, kwamba kitu ambacho mtu mwingine anaona ni kibaya usikifanye wewe ili kumkwaza mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niishie hapo.
Amen, amen. Karibu anayefuata Sister Razia.
Amen. Na mimi naunganishia hapo hapo alipoishia Bishop. Mstari wa 24 wanasema kwa kuwa tumesikia kwamba kuna watu baadhi tumesikia kuna baadhi ya watu kati yetu waliokuja huko bila kibali chetu kutatanisha mawazo yenu kwa maneno yao. Kwa hivyo hapa tunaambiwa tuwe makini, tuwe makini kabisa na watu ambao wanakuja kuhubiri hizi platform ambazo tunawapatia watu, kwa sababu hapa injili ilikuwa inahubiriwa na kulikuwa na so many people, kila mtu anahubiri cha kwake. Kwa hivyo yani hii hapa naona ni kama role ya mtu binafsi, uwe makini kwamba ni nani unayekubali akuhubirie. Na kingine pia nakiona pia the role of the church, kwa sababu hapa hawa ni wazee wanaelezea kwamba wana take responsibility, yani kama kanisa linapaswa ku take responsibility. You just don't let any Tom, Dick and Harry. Unahakikisha kwamba ni watu ambao wanaosimama madhabahuni ama wanaotumwa kwenda kuhubiri Injili, kwamba ni watu wanaomjua Mungu na wanajua neno, sio kwenda kuwalisha watu matango mwitu. Na kingine pia nimekiona ni kuhusu kuna mahali wanasema tusiwatabishe, na pia kingine amesema tujihadhari na upotoshaji. Yaani kimsingi tuwe very careful katika kanisa, kwa sababu dini saizi kuna injili za kila aina. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine ambacho ninachokiona, na kingine tu just to add pale alivyokuwa anasema imeongelewa kuhusu intentional hearing. Mimi ningependa kusema nimejifunza kitu kimoja siku hizi kwamba ninaposikiliza, kwa sababu walinyamaza kimya, tusikilize tuelewe, sio tusikilize tujibu, kwa sababu unaposikiliza kuelewa na kutafakari, unaweza ukaona vitu vingi zaidi kuliko kusema tu hivi ili kusikiliza.
Na kingine, just to add on that alichosema, tusiwataabishe watu kwa kuwabebesha watu vitu, kwa sababu unajua kwamba dini inategemea sisi wenyewe tunajua. Kwa mfano makanisa tunayotoka, kwa mfano mimi nilikuwa nimetoka hilo kanisa, huwa hatutaji makanisa humu, lakini waanzilishi wao wa hilo kanisa walikuwa ni Wasukuma. Kwa hivyo hilo kanisa zaidi ya Yesu kuhubiriwa, kulikuwa na mila na desturi za Kisukuma ambazo zilikuwa carried forward humo humo ndani, which was not part of the gospel. Kwa hivyo na sisi tumuhubiri Yesu, tusihubiri Injili wala mila wala desturi zetu. Amen.
Amen. Barikiwa mtumishi. Karibu Sister Jane.
Amen. Nitaenda sawa sana alopita. Mi nitaenda yaani, pointi zangu zimebeba mstari wa 19 na wa 20 na wa 21 ambao unasema kwamba wastaabishe wamgeukie Mungu katika mataifa. Kama alivyosema dada Razia, hao walikuwa katika mila na desturi, lakini tusisahau makanisa ambayo tunaingia ni madhehebu mbalimbali, lakini unakuta yamebebwa na mapokeo na yale mapokeo yanatutaabisha. Ni kama vile tunasema chakula cha Bwana Yesu alikitoa kwa wote, lakini ukienda kwenye mapokeo mengine anasema uruhusiwi kupokea kwa sababu wewe sio wa sehemu hii. Umeona eh? Na kwenda pale aliposema hivi yaani kwamba bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi na sanamu na vitu kama vingine. Hapa panaongelewa kwamba milango, hata sisi ambapo tunasema tumeokoka, tunapokuwa na vitu kama hivi ni milango tunaachia wazi, na tunapoachia milango iko wazi, ndipo pale shetani anapopata milango ya kutuataka. Umeona eh? Kwa sababu tayari milango iko wazi. Kwa hiyo lazima tujue tu kwamba tunapotafuta uokovu, umeona, na pale tunapokuwa tumekombolewa, maana kuna uokovu na kukombolewa, inabidi tuendelee kufunga milango. Milango ni tabia zozote zile ambazo ziko tofauti na Mungu. Japokuwa hapa wamesema tu unajisi, sanamu, sherati, labda hizo nani, unajisi na sanamu na nyama zilizongolewa na vitu vingine tena, huu uchawi, huu umbea na vitu vingine vyote vinakuwa ni kasiriko la Mungu na inafanya watu kutoongezeka. Umeona eh? Na hapa akasisitiza vizuri hapa kwenye 21 ukiona imekaa vizuri, kwa maana tangu zamani kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Na hapo ukiangalia huko nyuma katika masinagogi ndio hao walikuwa wanasimama Mafarisayo, nimefunga siku 7, nimefunga, walikuwa wanashika sheria. Kwa hiyo hapa Mungu anajaribu kuangalia kwamba si sheria bali tuishi kwa neema, kuyashinda haya yote tunayoyasema, kwa sababu nasema dhambi ni tamu, lakini matokeo ya dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kuyashinda haya tunahitaji neema. Kwa hiyo hapa Mungu anakataa sheria, turudi kwamba tukumbuke kwamba tunakombolewa kwa neema, na ndani ya neema kuna uvumilivu. Ndio maana akasema tusiwachoshe hao watu, niendelea tu kuendelea kuwahubiria, na katika kuwahubiria huko tusiwabane kwenye mapokeo tulionayo au kwa mazoea tulionayo. Tumwachie Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Haya, kingine tena nitasimama kwenye point namba 16 na mstari wa mstari wa 16 na mstari wa 17 ambao unasema mambo haya nitarejea nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, tena nitaijenga tena na maanguko yake, nami nitaisimamisha. Umeona, ili wanadamu waliosalia watamtafuta Bwana na mataifa yote na ambao ni jina langu limetajwa. Tunajua kabisa uzao wa Yesu ndio kusema Yesu mwana wa Daudi turehemu. Umeona, huko ndio kutokea na Yesu kote. Kwa hiyo Mungu, nilichojifunza hapa kwa Mungu, tunavyomtumikia, whether ni agano Mungu ameweka kati ya Mungu na sisi au sisi tumeweka agano na Mungu. Umeona, Mungu huwaga haendi kinyume na agano lake. Kwa hiyo sisi tunavyomtumikia hivi, tunaweza tukashangaa pamoja kwamba kwa Jeni palishia hivi, lakini uzao wa Jeni labda ukaweza ukaendeleza zaidi. Mkisikiliza hizi nini, I don't know how to say it, ambao watumishi wakubwa hao wanakuambia mimi hii yote ni sadaka ya mama yangu. Mama yangu alikuwa, nilikuwa namsikiliza Tony Kapola, anasema mama yake nyumbani kwake kulikuwa waimba kwaya wa nani nyumbani kwao lazima afike na hawezi kukubali wapite bila kula. Lakini mchungaji mmoja akamwambia katika uzao wako kuna mtu atasimama atakuwa nguzo. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata sisi wenyewe tunasema hivi, Mungu hapa alisema kwamba kwenye sehemu ya Daudi Bwana atanyanyua mtu. Kwa hiyo na sisi tuendelee kumtumikia Mungu, na matumaini yangu hata watoto wetu, kama sio sisi watoto wetu, kuna mjukuu anaweza akasimama na kumtumikia Mungu katika ukubwa zaidi. Lakini mbegu imetoka wapi? Mbegu imetoka huku. Na nyingine tena nitabidi niache kwanza watu wengine waendelee. Katika hapa huu mstari wa 12 kwa hapo wakanyamaza, kuna kitu kimoja nimejifunza, sijui kama na nyinyi mmekiona. Kuna mhubiri anaweza akasimama 8 hours Anahubiri acho, yani wewe uchoki kumsikiliza na unaona kwamba bora aendelee, lakini to me sio kwamba mahubiri yake yanakuwa vile sana. Roho Mtakatifu anakuwepo pale kiasi ya kwamba yale mafundisho yezi, yani kwamba unataka aendelee kufanya more, kwa sababu panapokuwa hapana Roho Mtakatifu panakuwa pana ujangwa, you get bored, naona mimi siwezi kusikiza masaa yote. Lakini nguvu ya Mungu ikitamalaki pale, unakuta hata kuna sehemu nyingine Yesu ambaye alihubiri makutano kwa muda masaa mengi sana. Kwa hiyo na sisi hii tujifunze kwamba tunapokuwa katika sehemu yoyote, kwenye mkusanyiko, kwenye kitu chochote, hata kwenye Zoom, tuiombee sana Roho Mtakatifu atawale, ambao tunawaga tunaombeaga, ili watu wapate kusikiliza na watu wapate kuelewa na pate watu kutamani wasichoke. Ngoja niwaachie watu wengine, karibuni.
Asante sana, tumeokolewa kwa neema na ndani ya neema kuna saburi, kuna uvumilivu. Powerful there. Sister Ayua, nimeona mkono wako karibu. Sister Razia, is that an old hand au umenyosha tena?
New hand.
Okay, naomba uvumilie kidogo basi. Sister Ayua, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaweza tukajifunza kwamba waliweza kushauriana, na pia katika ile mistari 11 mstari wa 14 inasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Kwa sababu hapo walikuwa wanaletewa zile habari ambapo wanakuta labda ni mafundisho kweli, ukiangalia ilikuwa ni mafundisho ya Agano la Kale, watu wazishike zile sheria, na ukija ukaangalia kweli kwa hekima tu ya kibinadamu unaweza ukashindwa kuamua, lakini walivyokaa wakashauriana, na tunaona pia kwamba Roho wa Mungu alikuwa anashirikishwa katika kila jambo. Kwa hiyo walikaa wakashauriana kama wanadamu, lakini wakamsikiliza, wakamshirikisha Roho Mtakatifu. Je, katika hili ni sawa? Kwa ndo wakaweza kuwaandikia ile barua baada ya kushauriana sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba pia tunapopata jambo labda ni very complicated, tuweze hata kushauriana na wale ambao tunajua hawa labda wana neema pia, labda wale wanaweza kawa na ushauri na neno la kuongea, na hata katika tukio tulisha shauriana, tukisha kabla ya kuamua jambo tumsikilizishe kwanza Roho Mtakatifu. Yeye ndo final, yeye ndo anayejua kila kitu. Kwa katika mambo yote, katika mashauri yote, katika jambo lolote ambalo kuta ni ngumu, tumshirikishe Roho Mtakatifu. Yeye ndo ana hekima, na tuweze kujifunza pia kwa kanisa la kwanza kwamba wenyewe walimshirikisha Roho Mtakatifu katika mambo yote, katika hatua zote walizokuwa wanachukua, walikuwa wanamshirikisha Roho Mtakatifu. Bwana nasi atupe neema ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu katika maamuzi yetu na katika na maisha yetu ya kila siku. Na makanisani pia tuombe Roho wa Mungu aweze kuwa anapewa nafasi, na pia Bwana aweze kuwasaidia watumishi wa Mungu na wote pia waweze kuwa wanaongozwa na Roho. Bwana awabariki na Bwana alibariki neno lake. Asante.
Sister Razia. Sister Razia.
Okay, thank you. Mimi ningependa kuna huu mstari hapa, mstari namba mstari wa 14 anavyosema kwamba Simon Petro ametueleza namna ambavyo siku za mwanzoni jinsi ambavyo Mungu alivyoonyesha hiyo, yani inaonyesha kwamba Mungu anapenda watu wote. Jamani, hapa hakuna mtu, yani salvation is free. Yesu alikufa kwa ajili ya kila mtu. Kwa hivyo yani Mungu anapenda kila mtu. Kwa hivyo watu wasijibagua wakasema kwamba sisi kwamba wokovu ni for certain people. Neema ipo kwa ajili ya kila mtu na wote tunaokolewa kwa neema. Kwa hivyo Yesu anamkaribisha kila mtu anayesikiliza leo aje kwake. Yesu anawapenda wote, anawathamini, alimfia kila mtu regardless of your color, regardless of your gender. Yesu alikufa kwa ajili ya kila mtu. Na kingine pia ninachokiona ni kwamba walifundisha na kuhubiri. Kwa yani umuhimu, kwa sababu watu wengine wanapenda tu kuhubiri lakini hawafundishi. Lakini tunaona kwamba kanisa la mwanzo walijua, waliona umuhimu wa kwamba baada ya kuwahubiri hawa watu inabidi ukae nao chini ili uweze kuwafundisha, kwa sababu hapa kulikuwa na mafundisho mengi ya ajabu yanayokuja, lakini unapowafundisha, unapokuwa grounded katika neno, wanaweza kusimama wao wenyewe na kutake care of themselves. Kwa hivyo na katika makanisa yetu na katika huduma zetu tuweke msisitizo wa kufundishana neno. Amen.
Amen. Asante sana. Sister Jane, is that an old hand au tukaribishe tena?
Naomba mnikaribishe tena, naenda haraka haraka tu.
Naomba basi Naomba ukomboe wakati. Karibu.
Nitajaribu kuambia wakati. Pale niongelea Roho Mtakatifu, naona Matendo yote ya Mitume tunavyosoma, naona Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naona na sisi wenyewe ndio kiongozi wetu mkubwa zaidi.
Asante.
Na nimeona hapa kwamba kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu nasi tusiwatwike mizigo ila hayo yaliyo ya lazima. Mizigo kwenye makanisa yetu sasa hivi yamekaa, watu wanatukwa mizigo. Kama mmeshasikia ni kesi nyingi tu, utakuta labda mchungaji kachukua hati, hati imeenda, wana kesi mahakamani kati ya muumini na mchungaji, wanagombea kwamba nilimkopesha, nimefanya hivi, na unakuta mchungaji amechukua nyumba, amechukua mambo. Haya mambo yanatendeka kanisani. Kwa hiyo hapa Mungu anatuhasa, umeelewa? Na especially ni kwamba kuna kumcha Mungu kwa kutafuta ule ufalme wa Mungu, na kuna kumcha Mungu nowadays how to be successful, to be fame, au kuhusu pesa. Kwa haya mambo yalitabiriwa toka huko, yalikuwa yanaongelewa toka huko, lakini sasa hivi tunayaishi na kuyaona. Na kuna watu wengine wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini ni jukumu letu sisi, mimi na wewe ambao tumeweza kupata maarifa haya, tujaribu kukaa karibu na wenzetu, kujaribu kuambia kwamba Mungu anasema hivi, Yesu alifanya hivi, wanafunzi wake walifanya hivi, wapate kuyajua haya mambo yote kwamba mengine ni batili. Umeona? Na kuna wengine tunajua kwamba hawasomi neno wala hawajapata neema. Me, I don't blame people kwa sababu mpaka upate kitu kingine saa nyingine ni neema. Umeona? Kwa hiyo tuwe na jukumu hilo kwa sehemu ambazo kuepusha. Na hapa aliposema mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Jamani, kwa sadaka ya sanamu, hii ni zile nini? Ni zile sadaka ambazo zinatolewa kwenye mizimu na familia zetu zote za Kiswahili za watu wa Afrika. Hizi sadaka zipo, babu na babu na babu na babu walifanya hivi vitu. Kwa hiyo hapa Mungu bado vitu hivi vinatendeka, tusione kama tunasoma tu kama vilitendeka kule. No, even if nowadays hivi vyote vilivyoandika hapa vinatendeka. Inaweza kama mimi na wewe si hatuvitendi, au inaweza kama mtu mwingine kweli anampenda Mungu lakini na bado anajiungamanisha na huko, saa nyingine kusema mimi kule sifanyi na natumiaga tu hela, lakini bado umejiungamanisha na hayo madhabahu na bado kunabeba mizigo mingine ambayo haistahili. Kuna vitu vingine sisi tunapigika sasa hivi, lakini ni ile laana iliyoachwa kwa ajili ya kuabudu miungu ya sanamu. Umeona? Na ile laana inanyanyua mateso. Kwa hiyo kuna mateso mengine tunapita nayo kutokana na vitu vingine vilivyopita. Kwa hiyo na Mungu atusaidie tuweze kuyashinda hayo yote yaliyonenwa hapa, usherati na vitu vingine yote. Umeona? Na cha mwisho hapa nimalizie, naongea haraka haraka. Na hao wakisha kupewa ruhusa ya kuondoka, najua kwamba walipofika kule waliachia ile barua kule, na walipokwisha kuisoma wakafurahi kwa ajili ya faraja. We have to understand one thing hapa. Hivi jinsi ilivyoeleza, unaona haijabeba katika sheria. Umeona hamna sehemu iliyoshushwa katika sheria. Unaona tu ni mtiririko ambao umejaa upendo, umejaa, I don't know how to say it. Yaani hujabeba mambo ya mafungamano. Umeona, na ile faraja na sisi Mungu ni pendo, tunavyoenda kuihubiri Injili, tunavyoenda kusema vile vile, tukajaribu kuyatoa mapokeo, tumwache Yesu mwenyewe alivyofanya kazi yake. Naomba niishie tu hapo. Barikiwe.
Amen. Barikiweni sana kwa michango yenu. Naomba nikukaribishe kiongozi uendelee.
Sister Anna, sorry, nimeshindwa ku raise my hand. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Nilikuwa tu mimi nataka kuweka nyongeza, nakubaliana kabisa na maelezo ya ndugu zangu waliotangulia, isipokuwa nilikuwa nataka yani kuweka kama angalizo.
Amina, karibu.
Sheria zingine za kanisa ni muhimu ili watu waweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ukiwaacha watu waende hole hole kule, chochote wanachokitaka itakuwa mbaya kwa kanisa. Kwa hiyo kuna sheria zingine ni muhimu, ndio maana ni watu wanaposema Roho Mtakatifu aongoze, hichi ndio kitu kii katika hii somo, kwa sababu hata hawa waliongozwa na Roho Mtakatifu ili waweze kuamua yale ambayo ni sahihi na kuacha yale ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sheria zipo, lazima tuzifuate ili iweze kuenenda sawasawa na yale mapenzi ya Mungu. Basi nilikuwa tunataka kuweka tu angalizo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, barikiweni sana watumishi kwa mchango wenu.
Amen.
Karibu Sister Ima, uendelee.
Sister Kanana, naomba slide number 5, slide ya 5 I believe. Okay, asante. Asanteni sana kwa michango yenu. Mungu awabariki. Kwa hiyo naomba tu na mimi niendelee kujazia mambo machache ambayo nilibarikiwa kujifunza wakati ninaandaa kitabu hiki. Jambo la kwanza, nakuwa nakosa kuna ni kitu kinani block.
Kitu cha kwanza nilichokiona hapo kutokana na huo ushuhuda wa Barnaba kwanza na Paulo na Barnaba, kulikuwa kuna umuhimu wa kuwa tayari kukosolewa au kujifunza. Nafikiri Sister Rebecca na Sister Jane nimeongelea kuhusiana na habari ya kusikiliza. Hiyo haikuweka hapo just for that. Tunaona kwamba hapo kuna mabishano makali sana. Na hiyo ule mstari wa 12 pale kusema kwamba kukaa kimya na kusikiliza, that means ni wale walikuwa wana ule moyo wa kutaka kujifunza. Kwa hiyo hata na sisi tujifunze hiyo kwamba saa nyingine hata tunapokuwa tunakuja hapa tuje na open mind, tuwe na tunakuja na moyo ule ambao tukiwa tayari kwenda kujifunza, kitu chochote kinaweza kikatokea ambacho kinaweza kikatuimarisha katika imani. Kwa hiyo ni jambo moja hapo la kwanza, na nilikuwa tu nimeweka ule mstari wa Mithali 1:5 ambao unasema kwamba mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu. Unaona, kwa saa nyingine hata unaweza ukawa na elimu, lakini unapokuwa unasikiliza ule upande wa pili, elimu yako inaongezeka. Hawa watu wengi walikuwa wanabisha, bado walikuwa wako kwenye sheria, lakini walipopata ule muda wa kutega sikio na kusikia, huko mwisho tunaona kwamba walikuja kukubaliana kwamba wokovu ni kwa neema na sio sheria. Jambo la pili, hiyo ilikuwa ni ule ushuhuda wa nani wa kwenye habari ya ushuhuda wa Barnaba. Jambo la pili hapo Yakobo 1:5 inasema, lakini kama mtu yoyote kati yenu akipungukiwa hekima, basi na amwombe Mungu ambaye huwapa watu wote ukarimu pasipo kulaumu, naye atapewa. Niliongezea huo mstari tu hapo ili tu kujua kwamba tunapewa huu ni kama tunakuwa invited, tunakaribishwa kwamba kama hauna hekima tumwombe Mungu. Kwa hiyo hata katika mabishano ya aina yote kama yao, unapokuwa unakaribisha Roho wa Mungu anakupa ile hekima yake ambayo mwisho wa siku unapata solution ya mgogoro uliokuwa unaendelea. Tumeona kwamba huo ushuhuda wao uliwasaidia wale wazee wa baraza kuelewa. Maana walisema kwamba walitoa ushuhuda jinsi Mungu alivyowatumia kutenda maajabu na kuwathibitishia kwamba ile injili yao waliokuwa wakisema mafundisho yao yalikuwa ni ya kweli na kwa ishara ya matendo waliokuwa wakifanya. Lakini ukija kuangalia ule ushuhuda ulikuwa unathibitisha ule ushuhuda wa Paulo. I mean, sorry, wa Petro. Kwa hiyo hakukuwa na confusion katika zile shuhuda. Kwa hiyo ndio unafikiri sasa wengi wameongelea habari ya kutoa ule ushuhuda wa matendo ya Mungu, na matendo ya Mungu mara nyingi huwa yanathibitisha neno lake, hauleti kupingana na neno lake. Katika Yohana 1:6-7 tunaambiwa mtu mmoja aitwaye Yohana alitumwa na Mungu awaambie watu kuhusu hiyo nuru, ili kwa ushuhuda wake wapate kuamini. Nimeweka huu mstari hapa ili kutukumbusha sisi umuhimu wa kutoa ushuhuda, na mara nyingi ushuhuda huwa unakuja ili watu waweze kuamini, na ndivyo hivyo ilipotokea katika lile baraza baada ya ushuhuda wa Barnaba na Paulo na ushuhuda ule wa Petro. Lakini pia tunajua mstari ambao wengi tunaujua kutoka kwenye Ufunuo 12:11 ambao unasema, nao wamemshinda kwa damu ya wanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiache kushuhudia matendo makuu Mungu anayotufanyia katika maisha yetu. Lakini pia tuliona kwamba Paulo na Barnaba katika ule ushuhuda wao walielekeza ile kazi kwa Mungu. Hawakusema sisi tulifanya hivyo, wanasema Mungu alitutumia sisi kutenda maajabu. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa turudishe utukufu kwa Mungu. Amen. Naomba slide inayofuata, Sister Kanana. Sasa hivi tunaenda kuongelea habari ya suluhisho la Yohana, kwamba ni kwa nini alienda kufikia lile suluhisho. Nakuwa niko blocked hiyo nani ya kwanza, inabidi niangalie kwenye simu. Kwanza kabisa tunaona kwamba Yohana ilibidi asimame kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi. Alikuwa kiongozi katika kanisa ya Yerusalemu. Tusichanganye na Petro. Petro alikuwa ni kiongozi wa maapostles. Lakini Yohana ukisoma kwenye maandiko, yeye alikuwa ni kiongozi wa kanisa la kwanza la Yerusalemu. Ukisoma pale katika Wagalatia 1:19 na Wagalatia 2:9 utapata neno la Mungu linasemaje kuhusiana na uongozi wa Yohana. Sitasoma kwa sababu ya muda. Lakini pia tunajua kwamba Yohana alikuwa ni ndugu wa Yesu. Yaani hivi vyote ni katika kuangalia kwamba ni vigezo gani ambavyo mtu kiongozi anatakiwa awe navyo. Amen.
Kwa hiyo huyu kwamba alikuwa ni ndugu ya Yesu. Ukisoma pale kwenye Mathayo 13:55 utathibitisha hilo kwamba hii pia inachangia kwamba yeye kuwa ndugu wa Yesu, kumuona Yesu alikuwa anaishije. Kwa hiyo hata na yeye anakuwa ni kiongozi imara ambayo anakuwa anaaminiwa katika kanisa, na kwamba anaposema watu wanakuwa wanamwamini, kwa sababu kuna watu wengine makanisani hawana ule trust ya mtu, hata mtu akiongea kwa sababu ya matendo yake au mienendo yake, watu wanasema huyu hawamsikilizi. Lakini Yohana alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anaheshimika sana na sauti yake ilikuwa ina nguvu kutokana na sifa alizokuwa nazo. Lakini pia tunaona kwamba anatumia ile nafasi yake kama kiongozi kutatua mjadala uliokuwa umeletwa katika kuleta umoja, na wala hakutumia ile kusambaratisha kwamba hawa Wayahudi au watu wa mataifa. Alitumia nafasi yake katika kuunganisha kanisa. Lakini pia alisimamia kweli. Kwa hiyo hakuja tu kusema okay, nafata Petro kwa sababu alitembea na Yesu au nafata nini. Hapana, alisimamia ile kweli. Kwa hivyo hata na sisi na viongozi wetu tunatakiwa tunapokuwa tunasuluhisha migogoro tusimamie kweli ya neno la Mungu. Anathibitisha kweli kwa kutumia ushuhuda wa Petro na pia ule ushuhuda wa Barnaba, na pia anatumia maandiko. Tunaona yeye alitumia ule utabiri kutoka kwenye Amos 9:11 mpaka 12. Sitarudia kwa sababu tulishasoma, lakini kwa ajili ya muda wako wakati unajisomea mwenyewe unaweza ukarudi ukasoma tena Amos 9:11 12, ndio alitoa ule utabiri wake. Kwa hiyo tunaona hivyo vitu tunapokuwa tunasuluhisha migogoro hasa ya maandiko au ya mafundisho, tunatakiwa ndio kutumia ushuhuda. Ushuhuda wa Petro ulikuwa ni tunaita eyewitness, ni vitu ambavyo vilimtokea, lakini ule ushuhuda wa Paulo na Barnaba tulijifunza tangu last week kwamba ni walishuhudiwa na Mungu kwamba walitumwa, na vile walivyokuwa wakifanya Mungu aliwathibitisha kwamba ilikuwa ni kweli, na ndio maana akatumia wao kufanya ile miujiza na watu wengi sana wa mataifa wakaweza kumpokea Bwana. Lakini pia anatumia maandiko yanasemaje. Unaona? Kwa hiyo alitumia vipengele vyote hivyo vitatu katika kuja na maamuzi. Na tunaona maamuzi aliyokuwa ameyafanya aliongozwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kule chini tumesoma kwamba ilikuwa pia imewapendeza wao na ilimpendeza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu katika hili jambo. Nimeshaongelea maandiko na ushuhuda, vyote vilikuwa vinaendana sawa, vinathibitisha kweli kuhusiana na wokovu. Alafu tuliona kwamba anapendekeza suluhisho ambalo linaepuka kuwapa watu wa mataifa mizigo, watu wengi wameshalielezea, lakini pia tunaona kwamba aliweza kutoa pendekezo ili kuweza kuhifadhi umoja katika kanisa. Nitaelezea zaidi kwenye next slide. Naomba next slide, Sister Kanana. Sio. Samahani. Yangu imeondoka. Right. Tunaenda kuangalia kwamba kwa nini mataifa waliambiwa wajiepushe na yale mambo manne makuu. Kitu cha kwanza tunajua kwamba ilibidi afanye hivyo ili kuweza kukuza umoja kati ya Wakristo wa Kiyahudi na mataifa. Nafikiri Sister Victoria alielezea vizuri sana, na mfano aliotoa ulikuwa ni mzuri sana, hasa alipotumia ule ushuhuda wake wa siku ya birthday yake. Naomba tu kuongezea mstari mmoja kutoka kwenye Wakorintho wa kwanza, ule mstari wa 8, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 13. Ukitaka kupata habari zaidi unaweza kusoma kuanzia juu, lakini kwa sababu ya muda nitasoma tu mstari wa 13 ambao unasema, kama chakula kinamfanya ndugu yangu aanguke katika dhambi, sitakula nyama kamwe, ili nisije nikafanya ndugu yangu aanguke. Hii ilikuwa inaongelea hii habari, Paulo alikuwa anaongelea hii habari ya hizi zina ni vyakula vilivyokuwa vimetolewa sadaka kwenye masanamu. Lakini ukija kusoma hapo mwanzo utaona kwamba alikuwa anasema kwamba Yesu alipokuja ni kama alibadilisha vitu. Kwa it doesn't matter weza ukila nyama ambayo imetolewa sadaka au haijatolewa sadaka, kama wewe unaamini Mungu na uamini hizo sanamu, haitakudhuru, haitakusaidia wala haitakudhuru. Sijui kama unanielewa. Sitaki kuongea maneno yangu nisije nikapotosha, ila ukienda kusoma kule mbele utaelewa. Lakini mwisho wa siku akaja akasema hivi, kwa sababu wewe unaojua kweli, ukienda kula ya wewe unajua kwamba ukila haitakudhuru chochote, lakini yule mtu ambaye ameita wana nafsi dhaifu or something like that, Yule mtu ambaye anaamini kwamba akila kile kitu kitamsaidia, akienda kula yeye kutokana na imani yake atadhurika. Umeona? Kwa hiyo ndio maana Paulo katika mstari wa 13 ana finalize kusema kwamba kama chakula kinamfanya ndugu yangu aanguke au atende dhambi, basi mimi sitakula. Kwa hiyo ndio hiki kitu ambacho nafikiri Sister Victoria aliweza kufanya. Amen. Lakini hii yote si kwa kitu chochote, si kwa ajili ya wokovu, ila tu ni kwa ajili ya ushirika. Lakini pia tuliona kwamba aliweza kufanya hivyo ili kuweza kuondoa tofauti za kitamaduni zinazosababisha mvutano. Tunajua kabisa hawa Wayahudi walikuwa na tamaduni zao na hawa watu wa mataifa na tamaduni zao, na hizo tamaduni zao wao zilikuwa ziko very common. Kwa hiyo hapa sasa hivi wanapokuja huu upande wa huku, kwa sababu kuna vitu hata kwa sisi hapa kuna vitu ni lazima tuviache, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba tunapookoka tunakuwa tumezaliwa upya, yale ya kale yanaisha. Kwa hiyo kuna vile vitu vya kale ambavyo inabidi tuviache kule kale tulikotokea, tusiweze kuingia navyo huku. Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni kuweza kuwafanya wale watu wa mataifa waweze kurespect vile vitu ambavyo waumini wa Kiyahudi walikuwa, kwa sababu imagine wenyewe ndio wageni mnakuja ili muweze kukaribishwa, ili muweze kuwa mna ibada ya pamoja, mnashirikiana pamoja, ni lazima vile vitu ambavyo vinawakwaza hawa watu muweze kuviacha, ambavyo vitu ukija kuviangalia hata wewe ulikuwa unaviamini hivyo vitu wakati uko mtu wa kale, sasa hivi you are new creation, you are new creature. Kwa hivyo vitu vingine inabidi tuviache. Amen. Tunaona pia waumini wa Kiyahudi walizingatia sheria ya vyakula na usafi. Yaani hivi penye kutoka kwenye sheria ile ya Musa. Ukisoma last week tuliangalia yale mambo ya Walawi 17:18 ambapo walikuwa wamepewa sheria nyingi sana za vyakula na usafi. Kwa hiyo bado wamevishikilia. Yesu alikuja akavikamisha vile vitu, lakini wenyewe bado wamevishikilia. Kwa sababu bado wamevishikilia, inabidi kuna vitu vingine vinaondoka polepole. Amen. Na kwa sababu hawa watu wa mataifa Biblia inatuambia kwamba walikuwa wanavijua hivi vitu. Kwa hiyo ilikuwa ni easy kwa wao kuacha hivi vitu ili waweze kukubalika na ndugu zao, ili Myahudi akiweza kwenda akiingia kwenye nyumba ya mtu wa mataifa ajisikie yuko huru na hawa watu waruhusiwe, ili kusiwe kuna ule unajisi. Pia ukienda kusoma katika Agano Jipya, Wakorintho wa kwanza 8 ile 18 mpaka 20 inasema kwamba kimbieni dhambi ya zinaa. Hii bado tu, hii ni habari ya zinaa sasa. Ukiachana na vyakula, nilitoa mmoja kuhusiana na vyakula, ni habari ya zinaa. Dhambi nyingine zote anazotenda mwanadamu hufanyika nje ya mwili wake, lakini anayezini anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe, mmenunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama unakumbuka wakati Yohana anafanya maamuzi aliongoza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna vitu vingine Roho Mtakatifu mwenyewe anaruhusu kwa sababu anajua kwamba kwa vitu kama hivi, kwa mfano, unaambiwa unapokuwa unazini, ile ni kama unajinajisi nafsi. Ni sawa sawa na zile dhambi nyingine za nje. Na unajua miili yetu tunaambiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuviache tunapookoka ili Roho Mtakatifu aweze kuja kukaa ndani yetu, kwa sababu tunaambiwa tunapompokea Roho Mtakatifu, tunapomwamini Bwana Yesu, Roho Mtakatifu anakuja ndani yetu. Amen. Lakini pia naomba nisome mstari mmoja kutoka nafikiri ndio unaofuatia, Waebrania 12:1. Tena namshukuru Sister Rebecca ndo alinikuwa mtu wa kwanza kunifunulia mstari, lakini sikuwa nimeelewa, lakini baadaye namshukuru Mtakatifu aliweza kunifunulia na mimi nikawa nimeelewa. Waebrania 12:1 inasema, basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, tuweke kando kila mzigo mzito na sioni huko chini Sister Kanana, unaweza ukasogeza juu kidogo, au Sister Anna unaweza ukanisomea kama unauona. Waebrania 12:1 namalizia.
Yes, mtumishi. Basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi inayotusonga kwa urahisi, tupige mbio kwa ustahimilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen. Tunaona neno la Mungu linatuambiaje kuhusiana na dhambi kwa urahisi. Kwa hiyo kwa watu wa mataifa hivi vitu vinne kwao vilikuwa ni dhambi za kirahisi. Kwa wakawa wameambiwa waweze kuziacha ili waweze kushirikiana. Lakini hata na sisi leo kila hapa mtu mmoja wetu ana ile dhambi yake, kila mmoja wetu ana dhambi yake. Kama tulivyokwisha kusema kwamba tunapokuwa tumeokoka inabidi tuishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo kuna zile dhambi kwa mwingine, kila mtu ana dhambi yake. Kwa mfano mimi binafsi kunywa pombe kwangu sio tatizo, kwa sababu nilikuwa sinywi pombe hata kabla sijamjua Yesu. Kwa hiyo siwezi nikamjaji mtu anayekunywa pombe kusema kwamba mimi ni mtakatifu kwa sababu sinywi pombe, lakini na mimi nina dhambi zangu binafsi ambazo ninajua ninamwomba Mungu aweze kunipa neema ili niweze kuacha. Kwa hivyo tunapokuwa tumezaliwa upya, ndugu zangu, inabidi tuwe na vitu ambavyo tuwe tayari kuviacha ili tuweze kushirikiana na Roho Mtakatifu. Asanteni. Tunaweza kuendelea na sehemu yetu ya mwisho. Naona muda wetu unakwenda, lakini kwa neema ya Roho Mtakatifu tunaweza tukamaliza sehemu ya mwisho. Naomba unisomee Sister Anna 36 mpaka 41.
Amen, mtumishi. Nitasoma kipande chetu cha mwisho. Paulo na Barnaba wanatengana, 36 mpaka 41. Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipohubiri neno la Bwana wa hali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao, bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyowaacha huko Pamfilia, asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka, akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Amen.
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 Over to you, moderator.
Asante sana. We are left with 12 minutes. Kabla sijakaribisha watu, do you need extra minutes?
Inategemea na watu watachangiaje, lakini nafikiri yeah, maybe if you can have 10 extra, kwa neema ya Mungu tunaweza tukamaliza.
Okay, sawa sawa. Sawa. Basi nimemwona Sister Razia alafu Sister Rebecca, naomba tusaidiane kukomboa wakati kwa ajili ya muda sio rafiki, na wengine tunaomba mtusaidie kubaki ili tumpe muda mwalimu. Karibu Sister Razia and then Sister Rebecca.
Amina. Kikubwa ninachokiona ni kwenye mstari wa 36, umuhimu wa kwenda kutembelea. Yaani hapo anasema twende tuwatembelee ndugu katika miji yote ambayo tulihubiri neno. Umuhimu wa follow up, kwa sababu unajua kwamba wengi tunapenda tu kuhubiri Injili, lakini tukishamaliza kuhubiri Injili wala hatu follow up watu waliompokea Yesu wanaendeleaje, wana mahitaji gani, wana challenges zipi. Kwa hivyo hapa mimi ninachojifunza kwamba ni umuhimu pia not only for those young converts, lakini pia katika kanisa tuwe tuna follow up on each other, ku encourage each other na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mafundisho ya kuweza kuwajenga wenzetu. Na pia umuhimu wa kutembeleana jamani. Hapa tu kutembeleana sio kwenda kuangalia tu, walienda kuangalia how they are faring spiritually, lakini umuhimu unapomtembelea ni kama vile wanasema do not give up the habit of meeting together, kwa sababu mnapokutana you learn something new from each other na you encourage each other. Kwa hivyo umuhimu wa kuencourage each other. Na kingine ninachojifunza ni kuhusu kutengana, kwamba siku zote Mungu huwa anatuletea watu kwa different seasons katika maisha yetu. Hapa tunaona kwenye the first church kulikuwa na tofauti, walitofautiana. Kwa hivyo hata sisi tofauti zitakuwepo na we need to solve them amicably. Kwa hivyo usilazimishie. Inawezekana Mungu amekupeleka mahali kwenye huduma ama amekupeleka kwenye kanisa kwa ajili ya kazi fulani, inapoisha, it is your season to leave. Kwa hivyo tumuombe Mungu pia tujue the seasons ambazo Mungu ametupeleka ili tusing'ang'anie vitu ambavyo havipo, na hata mnapoachana mwachane kwa amani kama ndugu, msiachane kwa hasira na chuki. Amen.
Amen. Barikiwa mtumishi. Anafuata Sister Rebecca and then Victoria and then Jane. Karibu Sister Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naongelea hayo mambo ya kuachana, lakini naona hapa kwenye Paulo akamchagua Sila.
Amen.
Mara zote Mungu anapomwondoa mtu anamleta mtu mwingine ambaye anafaa kwa kipindi ambacho unakiendea mbele yako. Na mara nyingine huwa tunataka kuendelea na wale watu ambao tumeanza nao safari huko nyuma, tunataka tumalize nao safari, lakini kumbe wale watu at that time hawafai. Na hata ukiangalia katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 11 inasema, huyu ni Paulo anasema, Luka peke yake yupo hapa pamoja nami, umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi.
Huyu ni the same Marko ambaye huku katika chapter ya 15 alikuwa hamfai Paulo, lakini sasa tumefika kwenye Timotheo anakuja kuandika, anasema kwamba anamfaa. Kwa hiyo ina maana kutengana mimi na wewe leo, it doesn't mean ni forever. Mungu anaweza tena kukurudisha. Ni katika kuja kufika sura ya 16 tutakachokiona ni kwamba yale mateso yaliyompata Sila alienda na Paulo, utakaa utajiuliza, je, nani huyu angeweza? Marko angeweza? Labda Mungu alikuwa anamuepusha Marko na vitu ambavyo asingeviweza kuvistahimili, na Sila ndo was the right person to go with nani huyu Paulo. Kwa hiyo tusisikitike sana wakati watu mnapoondoka katika maisha yetu, au sisi tunapotakiwa tuondoke katika sehemu fulani. Mungu tuamini kwamba Mungu ana cause everything to work for good for us because we love him and we are called for his purpose. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Barikiwe mtumishi, naomba Mungu atupe akili za wana wa Isakari ku discern the time and what to do. Anafuata Sister Victoria, karibu Sister Victoria and then Sister Jane.
Asante moderator, naona pointi zangu zimeongelewa. Asante.
Barikiwa sana. Karibu Sister Jane.
Amen. Na mimi nataka niongee tu haraka haraka niokoe muda. Katika hizo nini, katika mistari yote nitajumlisha yote, labda nitaenda kwenye 36 mpaka 41. Yaani ninachokiona hapa ni kuwa kwamba inaonyesha yanatutia moyo kuweka kipaumbele mission licha ya kutokubaliana. Kulikuwa kuna mambo mengine labda hawakubaliani, lakini ile mission ya Mungu kuhubiri Injili, kupeleka Injili, mission ilikuwa pale pale. Kwa uwezo tumekubaliana, hatujakubaliana, lakini tubaki, kwa sababu kwenye kutokubaliana hapa kuna wengine wanazila, kuna wengine wanamwacha Mungu, kuna wengine wanatokomea kabisa. Lakini sisi tuweke katika, tujiendelee kujitia moyo. Kuna muda mwingine labda tuseme hivi, yaani kutiana moyo kwa kila mmoja wetu ya kutambua kwamba kuna uwezekano kutakuwa na nyakati katika kanisa na wafuasi wengi wa Yesu ambapo tuna nini, kutoelewana vikali. Sasa panapotokea katika swala hili, mimi naona jambo la kwanza kabisa ni kumwomba Mungu. Mungu ndo atakayeingilia kati na kusuluhisha ile kitu, lakini most of the time nafikaga hapa ndipo ile milango inaponyanyuka ya hasira, inaamka milango ya kuzila, inaamka milango ya kujaji, yani inakuwaga ni shetani anakuwa amesimama sehemu hii sana. Kwa hiyo na sisi Mungu atusaidie kwenye makanisa, mambo haya yapo, mipasuko ipo, lakini sisi Mungu tumweke yaani kipaumbele. Ndio maana Mungu akasema tushukuru kwenye kila jambo. Kwa hiyo kwenye kuachana na mtu, nani anakuja, mwachie Mungu, yani tushukuru hili jambo limetokea. Tunaposema kushukuru kwenye kila jambo, kwenye machozi tushukuru, kwenye furaha tushukuru. Hata hao walivyoachana, msije mkafikiri kama walifurahiana, hapana, waliumia, lakini tushukuru kwa sababu kile anachokuinulia wewe hujui kina makusudi gani, kama hapo Rebeka aliposema, umeona? Au kama mtu amekwambia achana na huyu, hujajua Mungu ana kusudi gani. Kwa hiyo hapa tuendelee kujifunza, tushukuru kwenye kila jambo na kumwomba Mungu atuonyeshe njia sahihi. Basi ni hapo tu.
Amen.
Amen. Barikiwa sana. Karibu Sister Ima.
Asante, naomba next slide, Sister Kanana. Nafikiri kama tutanipa 10 minutes, naweza nikamaliza kwa neema ya Mungu. Basi kwa haraka haraka tu bila kurudia, fundisho la mimi la kwanza ilikuwa ni hilo umuhimu wa kurudi kuwatia waumini nguvu. Sitarudia tena, labda tu hapo cha kuongezea ni kwamba katika huduma ya uinjilisti na uchungaji vinaendana. Huwezi tu kwa hiyo tunaona kwamba tunajua Paulo alikuwa ni mwinjilisti, lakini pia alikuwa anawafundisha. Kwa hiyo unapokuwa tunawaleta watu kwa Mungu, pia tuwe tunawachunga, tunawafundisha ili waweze kukua katika imani. Lakini pia nimeona kwa umuhimu wa kuwa waadilifu, wazungu wanasema integrity, na kujitoa katika huduma ili kujenga imani na watu tunaohudumu nao. Mfano ni huo wa Barnaba na mfano wa Paulo kumkataa Yohana Marko at this stage, na Biblia ilisema kwamba alisema ni kwa nini, kwa sababu aliwacha last time. Kwa hiyo sisi tunapokuwa katika huduma tuwe waangalifu, tuweze kuweka ule uaminifu, amen, katika huduma zetu, ili watu siku wakihitaji kutuchagua wasiweze kutuacha kwa sababu ya what we did. Obviously hii ni ongeza, sisemi kwamba mambo mengine waliochangia wengine ni sio kweli, ila tu yani kwa sisi kama sisi tuwe tunajua hilo kwamba kuna kuachwa kama hauna integrity. Lakini pia tumeona tofauti kati ya maoni au mitazamo tofauti na matumishi sorry. Kuna tofauti kati ya maoni au mitazamo na mafundisho. Tumeona kwamba wakati kuliko kuwa na mafundisho Yanayopotosha, ilibidi baraza likae kuamulia. Lakini tunaona katika huu mgongano kati ya Paulo na Barnaba, tunaona waliweza kusuluhisha between themselves, kwa sababu ile ilikuwa ni maoni yao, haikuwa ni maandiko. Sijui kama tumeelewa nani tofauti. Nilikuwa
Yes, teacher.
nataka kuelekeza hilo. Yeah. Na hapo cha muhimu point pia kusema kwamba inabidi tu tuweze kutilia kipaumbele ile kazi tulioitiwa. Unaona, nafikiri Sister nani Jena ameongelea kidogo kwamba Barnaba alikuwa na kazi yake ambayo ameitiwa na Paulo alikuwa na kazi yake, ingawa walifanya kazi kwa pamoja. Kuna sehemu ile huduma yako inafika sehemu unaona kwamba unahitaji watu fulani ili uweze kufanikisha kitu fulani, na I believe that is what happened here. Amen. Tunaona pia tumejifunza kwamba kuna utofauti wa vigezo vya kuchagua watumishi, kwa sababu tunaona hapa Barnaba mwisho wa siku alikubali kwenda na Yohana Marko, na ukija kuangalia historia zao, nimeweka sana kuna nini kupandisha kwa nimesahau kwamba sina access, samahani. Tunaona kwamba tunaona Barnaba alikuwa ni mwanafaraja. Ukisoma kwenye, sikuandika huo nani, lakini ukiangalia kule tangu mwanzo wakati tunasoma Matendo ya Mitume, ile sehemu ambayo kwanza Barnaba alienda kumintroduce Paulo, unajua kabisa kwamba ile moja ya kazi zake ni mwanafaraja. Themanini hapa naweza nikaweka mstari kwenye grupu unaosema kwamba nani alikuwa ni mwanafaraja na mwenye kukubali watu, yaani hiyo ilikuwa ndio karama yake. Kwa hiyo alafu pia tunajua kwamba Yohana Marko alikuwa ni binamu yake, pia iko katika maandiko. Themanini sikuweka hiyo nafikiri kwa sababu ya nafasi na muda. Lakini pia kwa hiyo unaona kwamba Barnaba alikuwa ana undugu, labda anamjua, alafu na ile huduma yake, karama yake ni ya kuencourage watu. Kwa hiyo alikuwa na capacity ya kufanya kazi na Yohana Marko ili kuweza kumuinua. Kwa upande, naomba slide inayofuata Sister Kanana. Kwa upande wa pili, Paulo yeye tunajua kabisa kwamba yeye aliitwa kwa ajili ya kuhubiri habari njema kwa mataifa. Kwa hiyo nani huduma yake ilikuwa tofauti kidogo, ingawa walifanya kazi kwa pamoja. Ukisoma pale kwenye Warumi 1:1 ndo utaweza kuona hiyo kwamba kutoka kwa Paulo mtumwa wa Yesu Kristo na mtume aliyechaguliwa na kuitwa kuhubiri habari njema ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo unaona hiyo ndio ilikuwa kazi yake aliyoitiwa. Katika Matendo 28:31 tunaambiwa kwamba aliwaambia watu kuhusu ufalme wa Mungu na kuwafundisha kuhusu Bwana Yesu Kristo. Alikuwa na ujasiri sana na hakuna aliyejaribu kumzuia asizungumze. Kwa hiyo unaona kwamba ule uwezo aliokuwa amepewa na ile huduma yake aliopewa. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi alikuwa anajijua kwamba ni mtu aina gani anahitaji kuendelea naye katika huduma katika wakati ule. Katika Waefeso 3:4 pia anatuambia kwamba ingawa mimi ni mdogo kuliko hata aliye mdogo kabisa kati ya watu wote wa Mungu, nilipewa neema hii niwahubirie watu wa mataifa kuhusu utajiri usiopimika ulio ndani ya Kristo. Kwa hiyo nimeweka tu misali kuona kwamba ile huduma ya Barnaba ilikuwa ni tofauti na huduma ya Paulo. Kwa hiyo na wakati wanachagua watu wao tusiwajaji, ni wenyewe ndo wanajua ni kitu gani kilikuwa kiko mbele yao. Aya, kwa upande wa pili tukija kuona Sila katika Matendo ya 15:22 tunaambiwa kwamba mitume na wazee na kanisa zima wakakubaliana wakachagua watu waongozane na Paulo na Barnaba kwenda Antiokia. Walimchagua Yuda aitwaye Barsaba na Sila. Hawa wawili walikuwa, sioni chini tena, niko blocked. Ngoja nione quickly. Okay, asante. Hawa wawili imetoka tena. Jesus help me. Okay, hawa wawili walikuwa viongozi walioheshimiwa miongoni mwa ndugu wote. Kwa hiyo tunaona kabisa sifa yao moja ilikuwa ni viongozi. Kwa hiyo Sila alikuwa ni kiongozi anayeheshimiwa, hiyo moja. Ya, lakini tunajua pia alikuwa ni mtume. Amen. Kuna huko nyuma tunaambiwa kwamba nani Sila na mwenzake waliokuwa wametumwa walikuwa ni mitume. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Paulo alikuwa anajua ile vigezo alivyokuwa navyo Sila ilikuwa ni mtu anayemfaa kuendelea na huduma yake. Hali kadhalika Barnaba na Yohana. Naomba slide inayofuata. Sister. Kwa naombeni kama 10 minutes hata less nitakuwa nimemaliza. Sasa nafanya hitimisho la hii Matendo ya 15 kama mnavyojua, kama tulivyoanza kwamba Kulikuwa na tatizo la mafundisho kuhusiana na wokovu. Tulipata neema ya kuweza kujifunza kabisa kosa lilitokea wapi na tulijifunza ukweli ni nini kuhusiana na wokovu. Tuliongelea sana ili kwa undani wiki iliyopita. Naomba tu niweze kufanya hitimisho kwa kwamba tumekuwa tukisema kwamba okay, tunaokolewa kwa neema, maanake hiyo ndio bottom line kwamba watu wote tunaokolewa kwa neema na sio sheria. Je, huu wokovu ni kitu gani? Tunajua kabisa kwamba wokovu ni kuzaliwa upya. Katika sasa, ukitaka kusema, nimeweka hii mistari mitatu ambayo inaelezea kwamba kuzaliwa upya wokovu ni kitu gani. Nitasoma kama ilivyoandikwa neno la Mungu. Yohana 1:12-13 inasema, basi wote waliompokea na kumwamini aliwapa haki ya kufanywa watoto wa Mungu. Hawa hawakuwa watoto wa Mungu kwa kuzaliwa kwa njia ya asili wala kwa mapenzi au mipango ya watu, bali wamezaliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nime highlight hiyo kwamba wokovu ni kuzaliwa na Mungu. Tunapokuwa tunazaliwa upya, hatuzaliwi haturudi tena tumboni, tunazaliwa na Mungu. Lakini katika Yohana 3:6-7 inasema, mtu huzaliwa kimwili na wazazi wake, lakini mtu huzaliwa kiroho na Roho wa Mungu. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya pili kwamba tuna wokovu ni kitu gani? Wokovu ni kuzaliwa na Mungu na wokovu ni kuzaliwa na Roho. Lakini katika ile Petro wa kwanza 1:23 inasema, maana mmezaliwa upya, si kwa mbegu iharibikayo, bali ni kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lililo hai na linalodumu milele. Amen. Kwa hiyo huo ndio wokovu. Hivi vitu vitatu ndio vinatufanya sisi kuzaliwa upya. Naomba slide inayofuata, Sister Kanana. Okay, wokovu unapatikanaje? Yaani ni marudio ya last week. Kama unajiuliza kwamba okay, nimeshajua na uokovu ni kitu gani, na upataje uokovu? Wokovu unapatikana kama inavyosema katika Wakorintho wa kwanza 15:2-4 inasema, mnaokolewa kwa injili hii ikiwa mnashikilia imara neno nililowahubiria, vinginevyo mtakuwa mmeamini bure. Kwa maana niliyopokea ndiyo ninayowapa ninyi, nayo ni muhimu sana, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama ilivyoandikwa katika maandiko, na kwamba alizikwa na kufufuka siku ya tatu kama ilivyoandikwa katika maandiko. Kwa hiyo ni kitu kimoja kwamba tunatakiwa kuamini kwamba Bwana Yesu alikufa, Bwana Yesu aliletwa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na alifufuka na atarudi. Amen. Lakini pia katika Yohana 3:16 tulijifunza last wiki kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu kiasi cha kumtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali aupate uzima wa milele. Kwa hapo key point ni kumwamini Bwana Yesu. Ukimwamini Bwana Yesu unaokolewa. Na katika Warumi 10:9 na 10, Warumi 10:9-10 inasema, kama ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na ukiamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana mtu anapoamini moyoni mwake huhesabiwa haki, na anapokiri kwa kinywa chake huokolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ndivyo vitu unavyotakiwa kufanya ili uweze kuokolewa. Naomba my last slide please, Sister Kanana. Hapa niliweza tu kuandika kwamba faida za wokovu, kwamba ndio tunasema yeye Yesu amekuja, tumeokolewa kwa neema na tumeshajua wokovu ni nini, tumejua tunaokolewaje. Je, mtu anaweza kana anajiuliza kwamba napata faida gani ili nikiokolewa? Naenda kusoma maneno ya maandiko ya Mungu yanavyosema kuhusiana na faida za wokovu. Ya kwanza, Waefeso 1:7 inasema, kutoka kwake tunapata ukombozi kwa ajili ya damu yake, yaani kusamehewa dhambi zetu kulingana na wingi wa neema yake. Kwa hiyo faida ya kwanza ndugu yangu, unapookolewa, unapookoka, unasamehewa dhambi. Cha pili, Warumi 5:12 inasema, na ikiwa kutokana na uasi wa mtu mmoja kifo kilitawala kupitia huyo mtu mmoja, tunajua Adamu, wale waliopokea wingi wa neema ya zawadi ya bure ya kuhesabiwa haki. Sorry, nafikiri nimeichanganya. Na ikiwa kutokana na uasi wa mtu mmoja kifo kilitawala kupitia huyo mtu mmoja, wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya bure huhesabiwa haki. Kwa hiyo tunajua ni neema ya Bwana Yesu Kristo ambaye ni mtu mmoja ambaye analeta neema kwa wengi ya kuhesabiwa haki. Kwa hiyo kitu cha pili tunachokipata tunapokuwa tunaokoka, tunahesabiwa haki. Amen. Na kingine katika Warumi 6:22-23 inasema, lakini sasa kwa kuwa mmewekwa huru kutokana na dhambi Na mmekuwa watumwa wa Mungu. Faida mnayoipata ni utakaso na hatimaye uzima wa milele, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Kwa hivyo hivyo ndio vitu vitatu ndugu yangu ambavyo tunavipata ambavyo it is a big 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 topic ukija kujua kwamba hii uzima wa milele tunaopata, nafikiri topic tutakiwa neema siku nyingine kwamba inakuwaje, lakini cha muhimu kusema kwamba Bwana Yesu alitufia kila mmoja wetu ili tuweze kuokolewa, na tunapokuwa tunaokolewa tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu anakuja anakaa ndani yetu, ambao ni Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe, ili tuweze kuishi kama yeye na kutenda kama yeye kwa ile nguvu inayotuwezesha.
Amen.
Kwa hiyo namalizia ni kama ombi, maombi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja wetu na atakayesikia baadaye, kutoka katika Petro wa pili 3 ile 14 mpaka 18, lakini kwa sababu ya muda mimi nitasoma tu mstari wa 17 na 18. Naomba ukipata neema uweze ukasome Petro wa pili 3:14 mpaka 18. Mimi nasoma mstari wa 17 mpaka 18 ambao unasema, lakini nyinyi wapenzi wangu mmekwisha jua jambo hili, basi muwe na tahadhari, msije mkapotoshwa na makosa ya waasi, mkaanguka katika msimamo wenu imara. 18 inasema, lakini endeleeni kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu uwe kwake sasa na hata milele. Amina. Kwa hiyo hili ni ombi letu kwamba sasa tumeshajua kweli kuhusiana na wokovu, tuendelee kuomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuendelea kujua yeye na huu wokovu aliotuitia. Asanteni, Bwana awabariki. Narudisha kipindi kwa moderator.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristu. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye mpya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.